Ibra, mazingatiwa katika kupita kwa nyakati na kupita kwa masiku na kupita kwa miezi na kupita kwa miaka. Mazingatio makubwa ambayo yatakiwa tuyapatie kipaumbele ni kumalizika kwa umri wetu. Wenyewe wakwambia wenye kuzingatia katika hayo, katika umri hakuna kuongeza, bali katika umri ni kupunguza. Katika umri hakuna kuweka akiba, bali katika umri ni kutumia. Saa moja ikikatika ama siku ikikatika, huna nafasi ya kuongeza siku nyingine katika umri wako, ni tayari ile siku ishapungua katika umri wako. Mwaka wa 1434 Hijiria, wakati itakapokuwa jua halijazama, bimaana siku haijamalizika, mwaka haujamalizika, henda ikawa ndio mwisho wa umri wako wewe katika maisha yako, si katika jumla ya watakaoishi katika mwaka wa 1444. Hii ni qadha na qadar ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipanga kwetu sisi wanadamu, na hatuna njia ya kuweza kuiregesha qadha ya Mungu na qadari yake na kuibadilisha. Al-Imam Sayyidi Ahmad ibn Zain al-Habashi katika kitabu chake Risalatul Jamia, Ar-Risalatul Jamia, katika jumla ya itikadi alotufundisha tuwe nazo ni kuwa wala yahduthu hadithun illa biqadaihi wa qadarihi subhanahu wa ta'ala, wala hakizuki chenye kuzuka isipokuwa kwa qadhaa yake, hukumu yake Mola na qadari yake subhanahu wa ta'ala. Bal katika nguzo za imani sita tuliofundishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni al-imanu bil-qada'i bilqadari khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala, kuamini qadar khairi yake na shari yake kuwa yatoka kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Nguzo za imani ni sita: kumwamini Mwenyezi Mungu na kuamini malaika wake na kuamini mitume wake na kuamini vitabu alivyoviteremsha kwa mitume na kuamini kwa kuwa kuna siku ya mwisho ambao sisi tutafufuliwa ndani yake, na kuamini kuna qadha na qadar, khairi ya qadar na shari ya qadar yatoka kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu akieleza wazi hayo katika Qur'ani akisema, qul kullun min indillah fama lihaula'i alqaumi la yakaduna yafqahuna haditha, sema Muhammad, waambie yote yatoka kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Wana nini hawa watu, mbona hawaelewi? Yani wao wapanga future ya 2030, wapanga mipangilio ya miaka 20, 30, 50 itakayokuja, lakini hakuna anayejua future yake ya hakika ni jioni ikifika, ama baada ya miaka miwili, ama baada ya miaka mitatu. Mwenyezi Mungu atupatie hatima njema. Kwa hivyo hili ni la kwanza katika kuzingatia kumalizika kwa mwaka na kuingia kwa mwaka. Mazingatio ya kwanza ambayo yafaa sisi tuyazingatie ni kuamini na kuzingatia na kufikiria na kuitakidi ya kuwa umri wetu sisi wapungua kama wanadamu. Ni lazima tufikirie, ni lazima turudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima tubadilike katika maisha yetu, na wala hakuna atakayekubadilisha ila ni wewe mwenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawabadilishii watu mambo walionayo ila baada ya wao wenyewe kuamua kubadilika. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawabadilishii watu yale walionayo mpaka wao wenyewe waamue kubadilisha yale yaliyoko katika nafsi zao, hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Kwa hivyo mazingatio ya kwanza ni kwamba umri wetu umemalizika.